Mwamba Mazingiza, Engineer Hersi Said kutoka GSM, ndugu yangu wana wa Ilala wanamjua Mwamba Saadi Kimji ambaye ni kutoka kamati ya utendaji, pamoja na Thabit Kandoro kutoka ambaye secretariat, yeye ni mkurugenzi wa mashindano, na mwenyekiti wetu atakwenda kutuongozea shughuli ya leo na hili jambo kuliweka sawa. Naomba mwenyekiti nikukaribishe uweze kusema machache ili tuendelee. Asante.
Yanga oye! Yanga oye! Basi kwa niaba ya wanayanga wote naomba tusimame kimya dakika moja kuomboleza misiba miwili. Mmoja Mohamed Seif Atibu alikuwa mwanachama wa Yanga, na msiba wa leo wa Maalim Seif Sharif Hamad. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, kwa sababu watu wanataka kuangalia mechi, niseme tu kwa niaba ya viongozi, kwa niaba ya baraza la wadhamini, kwa niaba ya wanachama na wapenzi wote wa Yanga, tunayo furaha kubwa leo kusherehekea miaka 86 ya klabu ya Yanga. Ilikuwa tarehe 11, lakini hatupata nafasi. Leo tulidhani wakati mwafaka ambapo wanayanga wote wako jirani. Baada ya kusema hayo, ningeomba tu pia nichukue fursa hii kumshukuru naibu waziri wa michezo ndugu Ulega ambaye naye ameamua kuja kushiriki na sisi kwenye tukio hili muhimu. Yanga oye! Baada ya kusema hayo, nadhani MC ni ruhusu naibu waziri aweze kusema neno moja afu tuendelee na zoezi jingine.
Mheshimiwa Mwenyekiti Dr. Msolla na uongozi wote wa timu ya Yanga, nitoe shukrani na pongezi sana kwenu. Shukrani zetu za dhati kwa kutualika katika hafla hii ya kutimiza miaka 86 ya timu ya Yanga ambayo ni timu kongwe. Lakini pongezi zangu ni kwa namna ambavyo mmeweza kudumu kwa muda huo mrefu mkiwa wamoja na kwa mafanikio kadha ambayo mmeyapata kama club. Sisi serikali tunatambua jitihada kubwa mnazozifanya na tunatambua kwamba ni club ambayo inaunganisha Watanzania walio wengi, lakini vile vile inaleta furaha katika jamii. Kwa hivyo tunawaungeni mkono, na kwa sababu imetoa pia vile vile na ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania wanafanya katika hobi na ajira hii ya michezo. Kwa hivyo tuko pamoja nanyi. Tunachowahusia na kuwataka mfanye jitihada ya wakati wote kuhakikisha kuwa club inaendelea kuwa na mafanikio makubwa, inaweza kushindana kimataifa na kuiletea nchi yetu sifa pia vile vile. Hilo ndio jambo kubwa ambalo tungetamani na kuliona, na salamu zenu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa na serikali kwa ujumla wake. Tupo pamoja na vilabu vyote, na ninyi leo tunawatakieni kila heri. Happy birthday Yanga Africa. Asante sana.
Daima mbele. Asante sana. Na sasa ni ile time ambayo tunakata keki yetu, ambapo sogezee mazagazaga mwenyekiti. Sogeza, sogeza. Haya, sote tuimbe Happy birthday to you. Happy birthday dear Yanga. Happy birthday to you. Asante. Asante. Na kwa kwanza mwenyekiti wetu anamlisha keki Mheshimiwa Naibu Waziri kuashiria kwamba upendo na salamu kwa wananchi zinafika sehemu husika. Anayefuata sasa, ladies first, mwenyekiti ulishwe na wewe na Madam Suma Mwaitenda.
Madam, mpe mwenyekiti yale bwana. Namna gani bwana? Alafu turn around mwenyekiti, wapate kukuona live. Asante. Asante engineer. Kula keki, kula keki. Bas. Kaimu katibu mkuu. Kaimu katibu mkuu mlishe engineer. Hasa agome aone. Nimecheza karate mimi. Kwa mchezo mimi. Asante. Senzo Mbata Mwamba Mazingiza. No, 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 no. No, kula keki. Asante. Haya, twende hilo kwa sababu ya time. Sababu ya time twende. Asanteni sana mashabiki na wanachama wa Yanga nyote mliofika miaka 86 ya utawala wa soka la Bongo. Mungu awatangulie sana, daima mbele, nyuma mwiko, wape salamu. Asante. Na keki, subiri, keki peleka juu kule, ambao wamekata tiketi za VIP A wapate kula. Asanteni sana.
Kwa niaba bwana.